Ndio anafanya yale maajabu. Kwa hiyo naomba tusisitize watoto wale ambao tuko na bahati kuwa kanisani, tuangalie watoto wetu tukiwa wapi? Kanisani. Tusije tukapoteza mwelekeo, tuone kama sisi wale ambao wako kanisani, je, watapona? Labda ndio wataokoa lile taifa lingine ambalo limebaki. Asante. Leo ni siku ya kina mama. Mnavyoangaza mkiangalia dalili vile inaonyesha ni siku ya kina mama. Hata yule ambaye aliongoza kwenye mchango alikuwa nani? Alikuwa nani? Mama. Kwa hiyo leo hii siku ya kina mama imependeza. Nashukuru kwa ajili ya hii siku na ninaomba tuwe pamoja kiroho na kiakili ili tuweze kupata yale ambayo Mungu amekusudia. Estate leader wa B.
Karibu katika Sabato ya leo. Oyawore uduto.
Oyawore.
Uchiew maber.
Wachiew mang'eny.
Karibu katika Sabato ya wamama.
Haya, erokamano. Estate leader wa B. Ah, sorry, wa C. Siku zote.
Anaokoa.
Asante. Buranga.
Karibu.
Karibuni sana. Asante. Dada Lilian atatusomea fungu na kutuongoza wakati wa wimbo. Kwa hiyo tunawakaribisha katika ibada ya leo. Mimi ambaye nilikuwa nakaribisha naitwa Rose Mwita kwa wale wageni. Mimi ni mwenyeji wa hili kanisa. Karibu sana.
Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Naomba nirudie mara moja. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, nimtume nani? Naye ni nani atakwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Asanteni.
Tuimbe.
Sauti ni yake Bwana, kwenda nani tayari? Mavuno yanakawia, nani atayavuna? Kwa kudumu anaita zawadi atatoa, nani atakaye kuibu? Ndipo Bwana nitume. Kama huwezi safari hata nchi za mbali, pana watu karibuni wasiojua Yesu. Kama huwezi kusema jinsi ya malaika, waweza kuutangaza upendo wa Mwokozi. Ingawa huwezi kuwa mkesha mlangoni, ukiwatolea watu nafasi ya uzima, kwa sala na kwa sadaka watoa msaada. Kama Haruni mwaminifu kuinua mikono, roho za watu zikifa, Bwana akikuita, usiseme.
Kwa uvivu hakuna kazi kwangu, kwa kura anza kazi ile aliyokupa, ukajibu mara moja, ndipo Bwana nitume.
Kwa heshima tupate sehemu nzuri tupige makofi.
Popote mashamba yaja, we sing. Popote mashamba yaja tele nafaka pevu. Wayate pevu pevu, heri na nyandani.
Wenye mavuno twasihi upeleke wavuni, wayakusanye mazao hata kazi yaishe. Yapeleke uchaoni, waende na jotoni, na jua lishukapo wakusanye popote. Wenye mavuno twasihi upeleke wavuni, wayakusanye mazao hata kazi yaishe. Enyi wakazi wa Bwana, yaleteni mazao, na jioni ingieni kwake na furaha kuu. Mwenye mavuno twasihi upeleke wavuni, wayakusanye mazao hata kazi yaishe. Te mashamba yaja tele pevu, popote yang'aa upepo, heri na nyandani. Penye mavuno twasihi upeleke wavuni, wayakusanye mazao hata kazi yaishe. Bwana tunatoa, hatuna yaliyo yetu, vyote ni vipaji. Amen.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Tunasujudu mchana wa leo kwa ajili ya ibada ya zaka na sadaka, Mungu, ambayo imepita. Tunakushukuru kwa sababu ulituwezesha kupata na sasa umetuwezesha kufika kanisani na kurudisha yaliyo yako, Mfalme wa mbinguni. Ukiwa pale juu, unajua mioyo yetu, unajua mifuko yetu, unajua akili zetu, na unajua tumetoa tukiwa na mitazamo ipi, Mfalme wa mbinguni. Kutana na kila mmoja kulingana na mahitaji yake, kutana na kila mmoja kulingana, Baba, na vile ambavyo anazidi kushughulika katika kutafuta ili aweze kupata tena na kutolea tena Sabato ijayo tutakapokutana. Asante Mtakatifu, ndio ombi nimeomba ni katika jina la Yesu.
Nakaza mwendo mbinguni kila siku, napanda juu, naomba nikisafiri, Bwana uniongoze juu, Bwana uniinue juu kwa imani hata mbingu juu kuliko dunia. Bwana uniongoze juu. Moyo wangu hautaki kukaa palipo shaka, wengine wapenda chini, nia yangu ni kupanda. Bwana uniinue juu kwa imani hata mbingu juu kuliko dunia. Bwana uniongoze juu. Nataka kupanda juu, nisishindwe na adui. Kwa imani nasikia sauti ya washindaji. Bwana uniinue juu kwa imani hata mbingu juu kuliko dunia. Bwana uniongoze juu. Kupanda juu nataka niuone utukufu hata mwisho nitaomba Bwana uniongoze juu. Bwana uniinue juu kwa imani hata mbingu juu kuliko dunia. Bwana uniongoze juu.
Watoto. Kujeni watoto. Watoto, watoto. Kama uko chini ya miaka 12 njoo. Watoto, watoto.
Ni watoto wakubwa, kuna kiasi ya watoto. Hebu watoto amka. Wote ni watoto, lakini kuna watoto viasi, wakubwa kiasi, wadogo. Watoto wadogo wote wakuje mbele.
Hapa nani atatuombea ndio mgeni wetu atusaidie? Nani atatuombea? Miriam, omba kwa sauti.
Amen. Asante. Watoto alo? Yes. Mbona hamwitiki? Nani hapo asikika? Alo, alo watoto? Yes. Alo, alo? Yes. Mungu anawapenda. Mungu anawapenda. Anawapenda wote. Tunaweza kupata stori yetu ya wokovu kutoka katika nchi moja inaitwa Usi. Hii nchi ya Usi palikuwa na mtu mmoja. Mtu gani? Nani anajua huyu? Nchi ya Usi alikuwa mtu mmoja, alikuwa mkamilifu. Nani anajua huyu mtu? Watoto alo? Nampata mtu mmoja alikuwa anaitwa Ayubu. Ayubu alikuwa mtu mkamilifu, mwelekevu, mcha Mungu, anaepukana na nini? Na uovu. Yaani yeye hakutaka uovu umguse hata kidogo. Mtu ambaye anaepuka uovu anajitia nini? Dhambi. Kwa hivyo Ayubu hakuwa anataka dhambi imkaribie. Nani hapa anataka dhambi imkaribie? Nani anataka mazuri? Sasa sijui. Nani anataka dhambi imkaribie ama anataka maovu? Nani anataka mazuri? Inua kabisa juu, maana una imani kwamba mazuri ndio mazuri. Mazuri. Ni hivi. Kila mtu hapa tuko anataka mazuri. Huyu mzee alikuwa na wana saba na binti watatu. Watoto wake wote walikuwa watoto 10. Mnasikia? Mnasikiliza vizuri? Kuna maswali inauliza. Huyu mzee alipokuwa na hawa watoto, huyu mzee alibarikiwa sana. Kwa nini alibarikiwa? Kwa sababu alikuwa ni mzee ambaye alikuwa mkamilifu, yaani hakuwa na shida yoyote na Mungu. Na wewe jiulize kwamba nina shida na Mungu? Wewe mwenyewe kama una shida na Mungu, uanze kurekebisha kuanzia leo. Sasa huyu mzee alibarikiwa sana. Kama ni baraka zote Mungu alifanya nini? Alimpa huyu mzee, sio watoto, sio ng'ombe, sio kondoo, sio magari, sio farasi. Yaani alibarikiwa na vitu vyote.
Yote.
Mnanisikia kweli? Alibarikiwa na watoto, alibarikiwa na vitu vyote. Sasa alipobarikiwa na hivi vitu vyote, hawa watoto wake walikuwa wanaenda, walikuwa wanapenda kwenda kwenye karamu. Nani anapenda kwenda kwenye karamu za harusi, kwenda kufurahia sherehe mbalimbali, yaani utaalikwa na anti yako ukuje nafanya hata birthday nini, vitu vingine tu. Nani anapenda kwenda? Na maana hamwendi, hata kudanganya Mungu. Hebu inua mkono kama unaenda. Unajua utanificha mimi, lakini Mungu hujamficha. Na mnasema kwamba mnataka kuwa kama Ayubu. Ah, wengine hamwendi. Haya. Sasa hii sherehe walipokuwa wanafanya, walikuwa wanaenda nyumba kwa nyumba. Wale vijana walifurahia kwa vile madada zao katika hizo sherehe. Wanakuja, wanakuja, wanaburudika na hiyo, wanafurahia sana. Unaona sherehe vile inapendeza.
Maovu ama kutenda dhambi. Sasa Ayubu alikuwa anapendelea wakati wamemaliza ile sherehe ya mzunguko, anakaa kila mmoja kwa mtoto wake kumwombea Mungu nini? Msamaha kwa Mungu awasamehe. Mnanisikia? Wakati ule ng'ombe ile mnyama ilikuwa inatumika kwa ajili ya msamaha. Na saa hii tunatumia ng'ombe kuomba msamaha. Eh? Halo, halo. Halo, halo. Saa hii tunatumia mbuzi kuchinjwa kuomba msamaha. Tunatumia nani? Eh? Si mseme? Eh? Tunatumia maombi sasa. Maombi siku hizi ndio mbuzi yetu. Tunatumia maombi kwamba kwenda kwa Yesu Kristo, Yesu Kristo anayapita kwa Baba wetu, tunasamehe. Si ni hivi? Sasa hapa tumesema nani anaomba? Tumeona sasa tumekuwa sita. Ina maana tujifunze sisi kufanya nini? Kuomba. Maombi yetu Yesu akiyasikia tutasamehewa dhambi zetu. Sasa walipopata hiyo wakamaliza, Shetani siku moja wanajipanga sasa, vile mmekuja hapa nyumba ya Mungu. Shetani kumbe alikuwa anasabikia wale watoto kwenye masere yenye walikuwa wanafanya, anasema hawa ni wangu. Sasa wanapoenda kwa nyumba ya Bwana kujidhihirisha pale yenye yaani ni kama kutubu pale, Shetani akaandamana na ina maana vile mlipo kama mnatenda maovu, shetani anaandamana na nyinyi. Ndio maana mkiambiwa nani anaomba, mnakwambia sasa unaona watu wakikuangalia hapo, eh? Ukisikia sauti weka mkono chini, ujue kwamba huyu ni shetani. Sasa mwaigize kwamba hapa tu kuomba chochote, sema Mungu nisaidie. Mnasikia? Halo watoto, msinyamaze. Ukisikia sauti mbaya ikinong'oneza kwamba usifanye hivi, ujue kwamba huyu ni shetani ameandamana na wewe. Sasa alipoandamana, kumbe Mungu anayejua akamuuliza Shetani, na wewe unakuwa hapa eh? Akasema wewe ulikuwa katika pita pita zako eh? Akamwambia ulikuwa katika pita pita zako eh? Umemwona yule Ayubu huyu ameniheshimu, Mungu ananieleza huyu mtu wangu ameniheshimu, ni mja wangu eh? Ni mkamilifu. Halafu sasa aliposikia hayo akasema huyu anakuheshimu tu kwa sababu haya mali umempa, lakini sasa jaribu ya Mungu aone kama atakuheshimu. Hiyo ni kiburi ama sio kiburi? Yaani nadharau kabisa. Huyu ni hapa sisi tunataka shetani anatuita. Sasa huyu mama ananitupa, kwani ni mama yangu aliyenizaa? Tunasema hivi eh? Watoto halo, hebu changamka. Hakuna mwenye anasema hivi, yaani anitume huyu ni mama yangu, kama mama yangu ananituma siende, huyu sasa itakuwaje? Ndivyo tunafanya. Ukisikia hiyo roho, ujue kwamba shetani yuko pamoja na wewe, mkemee, mwambie shetani niache, mimi sitaki. Watoto halo. Sasa wakati huo wanapoongea hayo, Mungu akamwambia Ayubu namna gani? Hebu kama ni hiyo mali unaona ndio anafanya na ananiheshimu, hebu ya Ayubu akasema kwamba Mungu akamwambia yaondoa, anaambia nani? Shetani. Yale mali walikuwa, unaona vile walikimbia kwenda, walikuwa sio watumwa, sio ng'ombe, sio farasi, sio nini, lakini alikuwa anabaki mtu mmoja analeta ujumbe kwa nani? Kwa Ayubu. Lakini Ayubu hakutingizika. Kwa nini Ayubu hakutingizika? Alikuwa ni mtu amemcha Mungu na amemheshimu Mungu na anaepuka na uovu. Sasa yeye hakutingizika kwa sababu anajua hiyo vitu vyote kama imeenda ni mali ya Mungu. Sasa yeye hakutingizika. Kama Mungu amechukua, si amechukua vilivyo vyake? Tusiwe tunalalamika Mungu alichukua vya kwetu, vya kwake akichukua tusilalamike.
Ayubu yeye akasimama wima, hakufanya nini? Hakufanya lolote. Ameletewa ripoti ya watoto wamekufa, mbuzi zimekula, minyama imetoka imekula, wafanyakazi wameisha, mimi tu nimebaki, nimeleta habari njema hii. Alileta habari njema, habari mbaya, maana vitu vilikuwa vimekufa kila kitu. Sasa Ayubu alipofikia pale hakutingizika wala hakufadhaika moyoni mwake kwamba mbona hii imekuwa, lakini kuna mmoja ambaye ni mke wake akamwambia, sasa hiyo umeisha na watu wanasema unakuwa kula. Eh? Huyu mwanamke alikuwa anapenda, sasa anafikiria sasa vimeisha, tutakaa, tutaenda wapi, tutaishije? Yaani huyu mtu Mungu yuko ndani yake. Yule shetani anaandamana na watu hapo ndani ya huyu mwanamke ameingia kwake. Sasa anataka anamwambia mume wake kwamba amtusi huyu Ayubu afe, kwa sababu chakula ikiisha tunategemea nini? Si tunategemea hauna chakula. Wewe unaishi kila kitu kimeisha nyumbani, tunategemea nini? Tufe. Eh? Si tunategemea sasa, hakuna kitu. Sasa mwanamke akamwambia mtukane ili ufe. Lakini Ayubu alimtukana. Ayubu alisimama, akasimama mpaka nyakati za mwisho. Sasa Ayubu aliposimama, kuna hata marafiki, kuna marafiki hapa, marafiki wanafiki ambaye wanaleta ushauri, wanakuambia uongo fulani. Unajua wakati tulikuwa shuleni alikutukana, hiyo ni uongo. Kuna marafiki wengine tunatembea nao ambaye ni wanafiki. Tuepuke hayo marafiki. Tumtazame nani? Yesu msalabani, yeye ndiye mwema, yeye ndiye rafiki mwema. Watoto halo, hii story ya Ayubu inakuambia kufunza nini? Hebu changamka. Tuwe courageous. Tuseme amina.
Amen.
Jambo lingine, amesema tusimame wima. Hata majaribu ya kupata, hata uwe namna gani, usimame imara. Mungu akija kwako anakuambia, mwambie mimi namwabudu Mungu aliye hai, sio Mungu ambaye ana macho haoni, ana mdomo haongei, anasimama atembei, ana kila kitu lakini hafanyi kazi. Mwambie ninaabudu Mungu aliye hai, aliye hai. Umesikia watoto? Halo, halo. Uwe wasikivu. Naomba mkienda nyumbani, mnaona Ayubu anaombea watoto wake. Ambia hata wazazi wenu wawaombee. Hizi nyakati tuko nazo ni ngumu. Sio wazazi tu watawaombea, na nyinyi muombee wazazi wenu. Nani anaenda kuombea wazazi aseme, mimi naomba wazazi wangu wawe kama Ayubu? Eh? Eh? Nani? Hebu tuone. Ayubu alikuwa mkamilifu, mwelekevu, mcha Mungu, ambaye hizo zote alipokuwa na hiyo vipaji vyote akabarikiwa. Nani anaenda kuombea mzazi wake abarikiwe awe kama Ayubu, awe na mali mengi ambaye amebarikiwa na Mungu, sio yale mali. Kuna mali mengine yanatoka sehemu hii ya shetani, lakini amwombee mzazi. Naomba na mimi mzazi wake abarikiwe, awe mnyenyekevu, mcha Mungu, ambaye ameepuka na dhambi, alafu abarikiwe na mali mengi pia Ayubu alibarikiwa. Hebu inua mikono, inua mikono nione. Haya, mmoja atuombee, mmoja atuombee. Acha kuruhusu shetani kati yenu akwambie usiombe. Omba hata maneno mawili. Nani anakuombea? Unajua utabarikiwa. Nani anatuombea? Hakuna. Msipoomba hamtoki hapa. Mtasimama hivi. Ibada itaendelea yote. Simama hivi. Simama vizuri. Simama vizuri. Nani anatuombea? Naomba mkono. Maneno mawili tu yanatosha. Sema Mungu atubariki Kuwe kama Ayubu. Maneno mawili. Nani anaomba baba?
Amen.
Barikiwe sana.
Tumeona vile watoto wetu wanajua kuomba, si ndio? Si tumeona vile watoto wetu wanajua kuomba? Asante. Umeona mgeni, tulikuwa na mgeni wa watoto, tena tuko na mgeni wa watoto wakubwa pamoja na watoto wadogo. Nani anatamani mgeni huyo asimame? Sasa atasimamaje mmekasirika?
Nafurahi.
Amen. Mgeni umekaribishwa sana.
Wapendwa katika Kristo, happy Sabbath.
Happy day.
Happy Sabbath once more.
Happy day.
Bwana atupe roho.
Tumalize kazi.
Salimie jirani yako, mwambie Yesu anakupenda.
Yesu anakupenda.
Ndiposa uko hapa siku ya leo.
Ndiposa uko hapa siku ya leo.
Wamama hello. Yes. Wamama hi. Hi. Amen. Kwa majina yangu ninaitwa Patricia Ogutu. Kanisa langu ni Robarisia, district ya Ikerege. Mimi ni mama wa watoto wawili, kijana na msichana, na pia mimi ni kiongozi katika kanisa letu la Robarisia. Mimi ndiye elder pale, na kwa district ya Ikerege mimi ni kiongozi wa mama katika district ya Ikerege. Kwa station ya Nyabikae mimi ni karani kwa station ya Nyabikae. Amen.
Amen.
Kitaaluma mimi ni mwalimu. Amen.
Amen.
Lakini kwa Ukristo tunafanana na tunalingana.
Amen.
Asante. Nimefurahi sana kuingia katika kanisa la Kiburanga. Ndio mara yangu ya kwanza, lakini kwa sababu neno la Mungu linatuambia kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. Taa inapowashwa, taa inakuweka wazi. Uwashe taa, uifiche chini mvunguni, itazimika. Taa inapowashwa inamulika. Imenikumbusha kwamba hata nikisafiri nikienda wapi, bado nitakutana na anayenifahamu. Amen.
Amen.
Niligundua kwamba nina msichana wangu ndani ya kanisa hili na pia nina mshiriki ambaye nimewahi mhudumia juma la maombi. Kando na madamu hapa na wamama wenzangu, elda anayenimulika pia ni mmoja wa ambaye ninamfahamu sana, tunakutana katika seminars. Amen.
Amen.
Kwa hivyo ukiwasha taa ya mwanga ya Kristo, ina maana ukisafiri uko peupe, hata ukijaribu kujificha uko peupe. Amen.
Amen.
Ukifanya yako mwenyewe ujue uko peupe, maana anayekuangazia ni Kristo. Amen.
Amen.
Asante. Naomba mtoto wangu Rebecca amke anisalimie. Nisalimie tu kwa niaba ya kanisa. Salimia kanisa kwa niaba ya kanisa.
Happy day.
Happy Sabbath. Huyo msichana ni wangu pale nyumbani, ni msichana wa Elda Hassan Lubanga, jirani yangu hivi na pia Mjaluo mwenzangu. Ninafurahi sana.
Amen.
Hasa hata nilishtuka kwamba ninakuja kwa kanisa la Rebecca, hata sikujua mama, ningekubebea hizi mama. Unajua mama mtu akisafiri lazima abebe kitu kwa kibeti. Mother in law kwa lazima tubebe kitu kwa kibeti tupeleke pale. Ni mama, maana ukiwa mama wewe ni mama wa watu wengi. Amen.
Amen.
Ndani ya kanisa hili pia nimeona Korista ananifahamu, ama si wewe kama sijakufananisha. Nilikutana naye katika kanisa la Mokogochi. Sasa siku ya Mokogochi. Ama si wewe?
Happy day.
Happy Sabbath.
Amenifananisha lakini yeye dada yangu.
Pole sana. Lakini si unaona nimegonga ndipo?
Ndio.
Nimegonga ndipo sana. Asante. Ningechukua muda huu kuzungumzia mambo machache. Sabato ya siku ya leo ni sabato ya Women Emphasis Day. Women Ministry Emphasis Day. Ina maana kuhimizana kama wamama, lakini hatutahimizana wamama peke yake, tutahimizana pamoja na wazee. Amen. Kwa sababu wale wazee hawangekuwa wao wazee, tungekuwepo wamama. Wamama tungekuwepo. Kwa hivyo tunapohimizana, tunahimizana pamoja na kanisa la Bwana kwa ujumla. Amen.
Amen.
Naomba wamama mchukue matangazo haya kabla sijaanza huduma. Nitachukua muda mfupi, maana nimeona muda wangu umeyoyoma sana, lakini haujulikani pahali popote pale. Wewe uko ndani ya kanisa, mazingira yako ama territory yako ni kanisa peke yake, hausongi kwenda nje. Ina maana umejibana kwako kwako, lakini ili uweze kujulikana, register na upige hatua. Ni kitu ambacho kilianza hapo awali katika uongozi wa dada Roda na sasa hivi pia iko katika uongozi wa dada Margaret. Disemba, mwezi wa Disemba tutakuwa na kongamano ya wamama ambayo itafanyika pale Nyamikae. Haya yote mtaongezewa na mkurugenzi wenu pia ataona vile ambavyo atawatangazia. Kwa hivyo wamama tujiandae ili tufanye kongamano letu la kwanza tukiwa pale kama wamama wote, tufurahie pamoja, tupate kuomba pamoja. Mwezi wa 11 tutakuwa na graduation ya wamama ambao wamesoma ambayo inaitwa Spa Team. Sasa wamama hawa wanastahili wafundishwe, kisha baadaye wajiandikishe, wafanye graduation. Wakifanya graduation watafanya pale Kamagambo. Registration ya hii ni shilingi transport 500, na kama hujachukua scarf utachukua na shilingi 200. Kama ulichukua scarf unachukua silver utachukua na shilingi 500. Kama ulichukua silver unachukua gold utachukua na shilingi 500. Na pia kuna blouse na badge ambayo ni 200, hiyo itakuja baada ya hizo zingine. Kwa hivyo wamama tujikaze, maana wakati huu ni wakati wetu. Wamama, idara yetu mara nyingi imekuwa imelala, lakini kufikia sasa hivi tumeamua kuamka. Ikiwa bado unalala, basi itakuwa ni changamoto kubwa kwako sana, maana wamama ukweli tumeamua kuamka. Ambia mwenzako amka. Ah, si mzee, nasikia kwa sauti ya wazee. Ambia mama mwenzako amka. Asante, ubarikiwe sana. Jambo lingine kabla sijaanza mahubiri ni kwamba nimekuja, sikutarajia kwamba nitapata mkiendelea na mchango. Imenionyesha picha halisi ya kanisa vile ilivyo na vile ambavyo kanisa ina umoja. Ukweli mgeni Elda alisema kwamba ukiona kitu kizuri uame naye na ukiona mbaya pia uache. Lakini mimi naomba niame na mbaya na nzuri. Maana hata kama hiyo mbaya labda inafanyika pale kwetu pia, si ni ukweli? Hata sisi twende tuirekebishe, na kama ni nzuri niende nihimize watu wetu pia tufanye hivyo. Amen. Mimi kama camp chair wa Ikerege Camp Center ninaomba niwe mgeni wa wiki ijayo, sabato yenu wiki ijayo, na pia sadaka yangu nitaitoa leo, lakini nitakuwa mgeni in absentia. Nitatoa sadaka yangu na sadaka nitakayetoa leo, naomba wamama mnisindikishe ile dawa. Amen. Kazi ya Mungu ifanye nini? Iende mbele injili yo. Iende mbele. Iende mbele injili ya Yesu. Iende mbele. Oh, iende mbele injili yo. Iende mbele. Oh, iende mbele injili ya Yesu. Iende mbele. Ndio maana, ndio maana tunasema iende mbele. Ndio Naomba mnipe nafasi kidogo tu, nipe tu muda kidogo, usichoke, maana mimi nitatumia muda mfupi sana. Saa hii ni saa 7, ingekuwa desturi yetu tungeshaondoka, lakini kwa sababu ya kazi yote ambayo ilikuwa inafanyika hapa, kazi nzuri kwa minajili ya mbingu, naomba unipe tu nafasi kidogo. Amen. Somo hili lilikuwa linaangazia iweze kusomwa wiki nzima. Ina maana kijikaratasi ambayo nimebeba mikononi mwangu ni kijikaratasi kubwa, ina makaratasi mengi, lakini nimejaribu kulingana na mpango wa Roho Mtakatifu, nimejaribu kuifupisha. Ndio maana ninakuomba nafasi yako kwa muda mfupi tu kabla haujaanza kuniombea. Naomba nikuhubirie ndio uanze kuniombea. Amen. Ninaamini chakula ambayo niko nayo hapa mbele itatosha, hata tukitoka hapa hatuna haja ya chakula cha lunch. Amen. Enda nami katika kitabu cha Isaya 6 mstari wa 8. Safiri nami haraka, naomba wasomaji wawe wepesi wa kusoma haraka haraka.
Inasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, nimtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Eti kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani? Naomba unukuu sentensi inayosema ni mtume nani, kisha baadaye tutapata jibu linalosema mimi hapa, naomba unitume. Amen.
Amen.
Swali letu hapa, somo letu siku ya leo linahusu mimi hapa, nitume mimi. Eti nikasikia sauti inasema ni mtume nani? Kisha Isaya akajibu bila kusita akisema kwamba niko hapa, naomba unitume mimi. Sijui kabla haujajibu swali hilo ujiulize kwamba mimi kama mimi ni mara ngapi nimejibu kwamba niko hapa, nitume mimi. Ujiulize kwamba ni mara ngapi umeonyesha utayari wako kwa ajili ya kazi ya Bwana. Amen. Tunaonyeshwa maana ya niko hapa. Wametumia lugha tofauti kwa kutuonyesha maana ya mimi nipo. Kuna lugha ya Kiebrania ambayo inasema enani. Kumbe mimi nipo kwa Ibrania inamaanisha enani. Somo hili lilinifurahisha maana lilinifundisha neno moja la Kiebrania ambalo linamaanisha enani. Enani kumbe inasema niko hapa. Kwa hivyo siku moja ukiniita eti uniite Patricia, nitasema nitakujibu tu enani.
Enani.
Alafu ukiniangalia wewe mwenyewe ujijasiri kusema kwamba niko hapa. Amen.
Amen.
Tena somo hili linatuonyesha mifano katika maandiko matakatifu ya watu fulani fulani walioitwa na Bwana na wakaitikia kwa kuonyesha utayari wakisema kwamba niko hapa, naomba unitume mimi. Amen.
Amen.
Baada ya somo hili, naomba wewe pamoja na mimi tujiulize kwamba mimi ni nani nisikubali wito wa Mungu? Mimi ni nani nisione Mungu kama jambo la kwanza katika maisha yangu? Mimi ni nani nisitikie wito huo ambao Bwana ananiomba niweze kuitikia? Siku ya leo mama, tunaambiwa kwamba tuamke, tuangaze, tusimame, tueneze injili ya Bwana, tusimame, tuonyeshe utayari wetu. Kwa hivyo jina Enani inamaanisha niko hapa. Kwa Kijaluo tutasema ankae. Kwa Kikuria tutasema namna gani?
Anonde.
Anonde. Kwa Kikisii tutasemaje? Yeah.
Naondega.
Amen. Na kwa Kimaragoli na kwa Kiluhya na kwa wengine. Lakini jambo nzuri useme enani. Useme namna gani?
Enani.
Amen. Tunaona mfano wa kwanza katika maandiko matakatifu, tunaona mtumishi wa Mungu Yona. Historia ya Yona, kitabu cha Yona ni kitabu fupi ambayo wewe kama mshiriki unastahili umeisoma yote, lakini kwa sasa hivi sitatumia muda wa kusoma kitabu hiki yote, lakini nataka ninukuu sentensi ambayo itanipa jibu ya enani. Amen. Sentensi ambayo itanipa jibu ya niko hapa. Lakini swali ninajiuliza kwamba Yona alipotumwa na Mungu, Yona alipotumwa kwamba ondoka, hivi Yona aliambiwa aende wapi?
Ninawi.
Aliambiwa aende Wito wa Bwana. Lakini leo tunaambiwa kwamba kama Mungu alikuwa na uwezo wa kumrudisha Yona, hata wewe uliye mgumu kiasi gani, Mungu atakurudisha. Amen.
Amen.
Mfano mwingine mzuri tunapata katika kitabu cha Luka 5 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Naomba msomaji atusomee.
Luka 5.
Luka 5:1 hadi 3.
Luka 5:1 inasema, ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyuvi zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simioni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi. Akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simioni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simioni akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Amen. Kati ya umeenda vizuri mpaka kumaliza. Asante. Tunamuona mfano wa pili wa mtu anayeitwa Simioni Petro. Simioni kitaaluma yake, Simioni alikuwa mvuvi. Simioni alikuwa amevua samaki kwa muda mrefu sana. Ina maana alikuwa anajua kinachoendelea baharini. Kuna wakati ambapo walikuwa wanaenda baharini, wakiona bahari wanajua hapa leo hakuna msaada. Wakiona baharini wanajua hapa leo tutapata kitu ambacho tulienda kutafuta ambayo ni samaki. Kwa hivyo Simioni alikuwa anajua sana muda mzuri wa kuvua samaki na muda mzuri wa kukosa samaki. Sasa Simioni siku hiyo anakumbana na changamoto, maana anapata mtu ambaye anajifanya kujua kuliko yeye, wakati yeye anaona mimi am a professional in fishing, mimi ninajua mambo ya uvuvi. Huyu Yesu anatokea wapi? Ananiambia tena nizushe nyavu yangu ndani ya bahari, na huku nimefanya kazi usiku mzima hata nisipate samaki. Lakini baada ya Simioni kujaribu kukataa, anarudi haraka kwa mawazo yake, anasema lakini Bwana, kwa sababu ya neno lako nitashusha nyavu yangu. Na aliposhusha nyavu yake, tuna historia inatuambia kwamba walivua samaki ya kutosha kiasi kwamba walipoanza kuvuruta nyavu zao, nyavu zao zilianza kukatika. Mara nyingine wewe kama mshiriki unaitikia wito wa Bwana kwa uvuguvugu, unasema sasa huyu hapa nimejaribu sana, mbona hata watoto hawa nimewafundisha sana, lakini sioni. Lakini kwa sababu pastor amesema niendelee tu, wacha tu niendelee. Kwa hivyo hata kwa ajili ya kuitika kwa uvuguvugu wetu, Mungu anatumia hiyo nafasi kwa ajili ya kutuonyesha kile ambacho tunastahili kufanya. Amen. Kwa hivyo siku ya leo tunahimizwa kama wakina dada, na tunahimizwa kama wazee, tunahimizwa kama watoto, tunahimizwa kama vijana kwamba tuamke kwa ajili ya kazi ya Mungu, tuitikie wito ambao Kristo anatuambia kwamba tuweze kufanya. Amen. Kwa hivyo Petro alijibu jibu nzuri. Yeye alipata alama kwa kujibu jibu nzuri, si kama Yona ambaye alikataa katakata. Petro yeye pamoja na kusita, lakini baadaye alipata jibu nzuri. Amen. Alisema kwa sababu ni wewe Bwana, nitalishusha nyavu yangu. Amen. Ina maana aliitika kwa kusema niko hapa, naomba unitume. Tunamwangalia tena mwenzetu mwingine katika Biblia Takatifu ambaye tunamwona kijana mdogo anayeitwa Samuel. Historia ya Samuel, sisi wote tunamjua Samueli bila alivyokuwa Samueli. Samueli alizaliwa katika hali ya utata baada ya mama yake kumlilia Mungu kwa muda mrefu sana. Wakati alipopata huyu mtoto, alikabidhi mtoto huyo kwa Bwana. Biblia inatuambia kwamba Samueli Akamwambia, rudi ulale, maana mimi sijakuita. Kwa mara ya pili sauti ikakuja tena, akasema nipo hapa. Akamwambia hapana, rudi, maana mimi sijakuita. Kwa mara ya tatu akamwambia nenda sasa, sauti hiyo itakapokuja umwambie kwamba ongea, maana alisema namna gani? Eh? Watu hawajui Samueli. Mwaisikia hiyo historia? Alijibu namna gani? Eh? Kanisa la Bwana, halo. Wamama, halo. Alijibu kwa kusema kwamba ongea, maana mimi mwana wa mtumishi wako ninasikia. Eli alimwambia sasa, enda, ukisikia akikuita tena umwambie, sema Bwana, mimi mtumishi wako ninafanya nini? Ninasikia. Ina maana alijibu enani ama alijibu nipo hapa, Bwana nitume. Amen. Kwa hivyo Samueli anatuonyesha moyo wa unyenyekevu. Samueli anatuonyesha utayari wa kusikiliza. Samueli alikuwa mtoto mdogo sana kiasi kwamba hakujua mambo ya Mungu. Yeye alikuwa anafanya vile alivyoagizwa, akasema kwamba mimi ninaenda, ulale hekaluni, akaenda kulala hekaluni. Sasa baadaye anasikia sauti inakuja, ajui afanye nini. Yeye alifikiria ni yeye anamuita, lakini kwa unyenyekevu mkubwa Samueli aliyekuwa nayo, Samueli akaamka akasikia. Kweli tukue watu wanyenyekevu, tuendelee kunyenyekea. Amen. Katika sauti hii ambayo tutakuwa tunasikia, kabla tujaitika, jifunze kunyenyekea ndani ya shamba la Bwana, ujifunze kunyenyekea, ndipo ukitikia hii sauti uitikie ukiwa umepata kibali machoni pa Bwana. Tuangalie mtumishi wa Mungu mwingine katika maandiko matakatifu ambayo itapatikana katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17. Tunampata mwanamke fulani, tunaambiwa huyu mwanamke ni mjane. Tunaambiwa kwamba huyu mwanamke anaishi kiwango cha chini. Huyu mwanamke jina lake hata halikutajwa. Tukiangalia maishani ya kawaida, watu huwa tunatafuta jina, si ni ukweli? Wanasema jina jema ni nzuri, jina nzuri ni, tunaambiwa kwamba jina ndio unakulia jina lako. Kwa Wajaluo tunasema nyinge michiemo. Ukiharibu jina lako utakula na jina lako kweli? Utakuwa unaonekana ukipitwa na unaanza kunong'onezewa maneno ama watu watakuwa wanakurusharusha maneno kutoka nyuma. Kwa hivyo jina jema ni nzuri. Kwa hivyo huyu mama tunaambiwa kwamba hata jina hakuwa nayo, Biblia hata haijamtaja jina, lakini mimi ni kwa kuangalia hakutajwa jina kwa sababu hakuwa na chochote. Unapokuwa na kitu unapata jina, si ni ukweli? Lakini huyu mama kwa sababu hakuwa na chochote hakuwahi pata jina. Tunaangazia mwanamke ambaye anaishi dakika ya mwisho ili afe. Tunaangalia mwanamke ambayo tayari anakata tamaa. Tunaona mwanamke ambayo anaona hana matumaini baada ya masaa mawili ama matatu yaliyo mbele. Lakini huyu mwanamke ndiye anapokea wito wa Mungu kupitia kwa mtu mgeni ambaye hamjui. Eti Mungu anamletea wito akimtuma Eliya kwake akimwambia kwamba nenda kwa mwanamke fulani, nimemwagiza akutunze. Mwanamke huyu anaishi maeneo ambayo ni maeneo mazingira ya kuabudu miungu, lakini kwa sababu alikubali kuitika, kwa sababu aliona ni vema niitike, kwa sababu aliamini, imani yake ilimuokoa pamoja na mtoto wake. Amen.
Amen.
Somo hili hatutasoma lote maana ni refu. Tutasoma hiyo Mfalme wa Kwanza, tusome mstari wa kwanza kidogo tukiendelea kidogo tu alafu tumalize. 17:1 kidogo tu.
Inasema, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande.
Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito.
Enda mstari wa 10.
10.
Kuanzia 9, kuanzia 9.
Basi nianze 9. Ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe.
Eliya anaagizwa, ondoka uende Sarepta ukae huko, tazama nimeagiza mwanamke mjane akulishe. Anayeagizwa aende kwake ni mjane aliye asiye na chochote, mjane ambaye amekosa tamaa, mjane ambaye hana matumaini tena, mjane ambaye anaona kwamba dakika 3 ama masaa 2 ambayo yamebaki mbele, nikishapika tu tukule na kijana na mtoto wangu, sisi ni kufa, maana hatuna matumaini tena. Huyo huyo tu ndiye Mungu anamwagiza kwamba utamlisha. Mara nyingi sisi kama Wakristo tunakuwa tumekosa tamaa, yaani tumekata tamaa. Unaona kwamba kile ulicho nacho kidogo ndicho chako. Sisi kule kwetu tunakuta mtu anaenda kabisa kanisani amebeba pesa za chama katika mkoba wake. Kiongozi wa kanisa anasimama kutangaza, jamani, toeni, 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 lakini hakuna mtu anayetoa. Akitoka hapa anaenda kurangua biashara, akitoka hapa anaenda kwenda chama, na zile pesa alikuwa nazo kanisani. Kumbuke umekuja na pesa kanisani, lakini kiongozi akisimama hapa kutangaza huwezi ukatoa. Unaona ni chako tu ndicho kimebaki. Unakithamini chama kwamba hii pesa nisipotoa kwenye kikundi nitapigwa faini. Unadhamini sana unga uliobaki naye, unasema mimi hii ndio yangu. Isitoshe, huyu mwanamke kumbe alikuwa mjane. Ni uchungu sana. Heri hata mwanamke aliye na mume, unajua mume atatoka na ataenda kutafuta na ataleta, lakini huyu mwanamke ni mjane, hana matumaini, amekosa tamaa, amefika ukingoni, akiangalia huko haoni mtu, akiangalia huko haoni mtu, anaona hana hili wala lile. Anasema kwamba kidogo nilicho nacho hiki, ngoja nikusanye kuni, niende nipike, tule na mwanangu, kisha tufe. Huyo huyo tu aliyekosa matumaini ndiye nabii wa Mungu anaagizwa, nenda kwake, maana nimeamuru atakutunza. Eliya alipomwambia nifanyie hivi, niletee maji, kisha baadaye akamwagiza kwamba nenda nifanyie unga kidogo niletee. Mwanamke alimwambia kilichobaki nacho kidogo tu tule na mwanangu alafu tufe. Lakini alimwambia hivi, nenda ufanye vile nilivyokuagiza, maana Mungu ameamuru kwamba pipa lile la unga na mafuta ile haitaisha mpaka wakati Mungu atakapoleta mvua katika ardhi. Mwanamke bila kusita aliondoka akaenda. Alifanya vile alivyoagizwa. Alipofanya vile alivyoagizwa, ilikuwa hivyo, waliendelea tu kukaa wakikula na kijana yake mpaka siku mvua iliponyesha. Amen. Ni wangapi ndani ya kanisa la Mungu walio wajane ama walio wamama ambao hawajiwezi ama wazee ambao hawajiwezi, ambao wanaona kwamba mimi ninaweza kusimama mfano wa yule mama, nilicho nacho kidogo, kwa sababu ni amri kutoka kwa Mungu, nitalitoa. Kile nilicho nacho kidogo, kwa sababu nimeagizwa nifanye na Mungu, mimi nitalitoa. Lakini ukiendelea kubana kile ulicho nacho, unaendelea tu kubana, unatoa kwa kupima, unatoa kwa kupima. Oh, watu wa Mungu, ngoja niwaambie siri moja. Ujifunze wewe kubadilisha na Mungu. Utakapojifunza kubadilisha na Mungu, Mungu atafungua mlango. Wewe unapoona kwamba yako ni kidogo, unafungia. Hivyo ndivyo Mungu pia anaona kwamba ulio nayo ni kidogo, sitakuongeza. Isitoshe, walio nao ni wanaongezwa, wasio nao wananyang'anywa. Si ndio kweli? Walio nao ni wanaongezwa, wasio nao wananyang'anywa. Sasa ukijifunza kubadilisha na Mungu, kile kidogo ulicho nacho umpe Mungu, Mungu naye atatafuta mbinu nyingine kukurudishia. Amen. Na hutawahi kosa tena. Hakuna siku utawahi kosa. Mungu atakuwa anafungua tu mlango kila siku, anafungua tu mlango. Unaona umekwama, lakini analeta tu mwangaza. Unaona huku ni giza, huku ni giza, anafungua, anaongeza tu mwangaza. Wacha jina la Bwana libarikiwe kwa ajili ya mwanamke mmoja, ama kwa ajili ya mtoto mmoja, ama kwa ajili ya mzee mmoja ambaye anasema hakika mimi Hata kwa udogo nilio nayo nitasimama na kazi ya Bwana. Amen.
Amen.
Tumalizie kwa kusoma kitabu cha Luka 1, tukiona mfano wa mwisho, Luka 1 mstari wa 28. 28.
Inasema, akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, "Usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa Mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho." Mariamu akamwambia malaika, "Litakuwaje neno hili, maana sijui mume?" Malaika akajibu akamwambia, "Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, Mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa.
Tunapewa mfano mmoja mzuri wa Maria, mama wa Yesu. Maria alitumiwa wito kupitia kwa malaika, akaambiwa kwamba utabeba mimba. Lakini Maria aliitika kwa kusema, itakuwaje neno hili wakati mimi simjui mume? Lakini kwa sababu malaika alimhakikishia, alisema enani. Alisema namna gani?
Enani.
Aliitikia enani. Kama Maria hangeitikia, labda siku moja tunaweza sema kwamba asingekuwa hapa. Mimi singekuwa hapa na wewe ungekuwa hapa, kwa maana kizazi cha Yesu labda hakingepatikana. Lakini kwa sababu Mungu alijua anayemwendea, Mungu alijua Maria huyu ninayemwendea, ninayetuma malaika wangu kwake, pia atafanya kizazi kikue. Maria alikubali akasema, nipo hapa, nipo tayari kwa ajili ya kutumikia wokovu wa ulimwengu. Amen.
Amen.
Neno enani huwa inakuja na mambo mengi sana. Mara nyingine unakuta kwamba kuitika ni ngumu, unajiuliza maswali mengi. Umewekwa kiongozi ya idara ya wamama, unajiuliza idara hii nitaifanyia nini, itaanza aje? Mbona wamama wetu hawa wana vichwa vigumu? Mbona hata hawanisikilizi? Mbona mimi nina sauti gani? Vile Musa alivyosema kwamba hata mimi ni kigugumizi, lakini baadaye Mungu alitafuta Haruni wakasafiri pamoja na yeye. Kama wewe mwanamke ndani ya kanisa la Bwana unajiuliza kwamba kweli mimi ninaweza nikawa kiongozi, sijawahi jaribu, nina nini? Nani atakayenisikiliza? Wamama hawa hawawezi wakanisikiliza. Mungu anasema kwamba enani inahitaji ujitolee, enani inahitaji ujitume. Kusema nipo inahitaji uamue, na kusema enani inahitaji imani. Amen. Ili ukubali wito wa Mungu lazima uwe na imani. Ili ukubali kufanya lazima uwe umejitolea. Ili ukubali kutumwa lazima uwe umejinyima, na pia lazima uwe mnyenyekevu. Amen.
Amen.
Kama watu wa Mungu, enani hahitaji mtu mrembo. Enani hahitaji vitu vingi ulivyo navyo. Enani hahitaji familia bora. Enani hahitaji masomo yako. Kusema enani inahitaji imani. Amen. Siku ya leo Mungu anatuambia kwamba kama wewe unasikiza sauti hii siku ya leo, uamue kufanya maamuzi ya kukubali kutumwa wakati wowote, ya kukubali kwenda wakati wowote. Ndiposa akatuambia katika kitabu cha Isaya kwamba ni nani nitakayemtuma? Isaya akajibu bila kusita. Isaya akajibu bila hata kujua anaenda kutumwa wapi. Akasema kwamba mimi nipo hapa, naomba unitume. Amen.
Amen.
Nani pamoja na mimi anasema kwamba siku ya leo Mungu, mimi ninasema nipo hapa, naomba unitume.
Wito wako ama ombi lako, naomba tusimame wote.
Yanakawia, nani atayavuna? Kwa kudumu anaita, zawadi atatoa. Nani atakayejibu? Nipo Bwana, nitume. Kama huwezi safari hata nchi za mbali, pana watu karibuni wasiomjua Yesu. Kama huwezi kusema jinsi ya malaika, waweza kuutangaza upendo wa Mwokozi. Ingawa huwezi kuwa mkesha mlangoni, ukiwatolea watu nafasi ya uzima, kwa sala na kwa sadaka watoa msaada, kama Haruni mwaminifu kuinua mikono.
Wimbo huu unanikumbusha jambo, eti kama huwezi safari hata nchi za mbali, kuwafanya watu karibuni wasiomjua Yesu. Kama huwezi kusema, ukumbuke tunasema kwamba mimi siwezi itikia, maana mimi si msemaji mzuri. Eti mimi siwezi kwenda maana sina pesa. Mimi siwezi fanya hivi maana watanisikiliza. Sasa kama huwezi kusema jinsi ya malaika, unaweza ukautangaza upendo wa Bwana. Amen.
Amen.
Kubali tu, sema tu ni nani, sema niko hapa, kisha Mungu atafute namna ya kukuwezesha. Amen.
Amen.
Ni ombi langu ambayo pia ingekuwa ombi lako kwamba kuanzia siku ya leo na kuendelea, wamama tuamke, tueneze injili ya Bwana. Baada ya kusema ni nani, kusema niko hapa, Mungu wa mbinguni atashuka na atasema, kwa vile umekubali mwanangu, mimi niko tayari kufanya kazi pamoja na wewe. Amen.
Amen.
Naomba tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba wetu, Mungu mwema, rafiki mpendwa, uketie mahali patakatifu mbinguni. Jina lako lizidi kuinuliwa juu kuliko majina mengine. Jina lako lipewe sifa Bwana, maana unastahili kupewa sifa. Sisi ni akina nani Bwana, tunapokuja machoni pako kwa unyenyekevu kila wakati tukihitaji msaada kwako. Na pia Bwana tunashukuru maana kila mara unatusikiliza. Neno lako Bwana limenenwa ndani ya kanisa hili, nikiwa kama chombo kidhaifu nisiyostahili machoni pako, nikinena na wana wako. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya neema ambayo umetupa. Neno hili linisaidie mimi, kisha nisaidie washiriki hawa. Kanisa hili Bwana tunalikabidhi mkononi mwako. Unawajua pamoja na mipangilio walio nayo Bwana, naomba uzidi kuwaonekania. Tazama wamama ndani ya kanisa hili Bwana, wana moyo wa kufanya kazi, wana moyo wa kwenda katika utume, wana moyo wa kuitika, lakini Bwana, labda kuna changamoto moja au mbili ambayo inawafanya wanasema mimi siwezi. Siku ya leo Bwana, tumekuja miguuni pako kwa njia ya kipekee, tukikusihi Bwana kwa kuweze kuondoa moyo wa kusema mimi siwezi, na utuwekee moyo wa kusema ni nani, moyo wa kusema mimi niko hapa, moyo wa kuitikia wito, moyo wa unyenyekevu. Hatimaye jina lako litazidi kuinuliwa. Wamama hawa kwa moyo wa upole wanasema Bwana, uzidi.
Mkono uzidi kuwaonekania, hatimaye Bwana kazi lako waendelee kuisongesha. Sabato ya siku ya leo tunakushukuru Bwana, maana umezidi kuwa pamoja nasi tangia tulipoanza jana mpaka masaa haya. Bado tunakusihi kwa pendo la Yesu Kristo kwamba hata mchana wa siku ya leo uzidi bado kuwa pamoja nasi. Kutanisha mahitaji yetu yote kwa ajili ya utukufu wa mbingu, ukituandaa kwa ajili ya ufalme wako ujao. Kama kuna sehemu tumeenda kinyume na mapenzi yako, tunaomba msamaha, kisha tupe kibali tena machoni pako. Asante maana umekubali, asante kwamba umetusikiliza, na asante maana pia utaitika na utatujibu sawasawa na mapenzi yako. Neema yako izidi kututosha, maana tumeomba ni katika jina la Yesu.
Amen. Yesu, nakumbuka upendo na hisani vyote kwangu vimenivuta moyo. Miguuni pake Yesu, hapa mahali bora pa kuweka dhambi zangu, pahali pa pumziko. Miguuni pake Yesu, hapa Bwana salama, kwake napewa uwezo, faraja na rehema. Unibariki Mwokozi, ni miguuni pako, unitazame kwa pendo, nione uso wako. Nipe Bwana nia yake, ili ionekane, nimekaa na Mwokozi aliye haki yangu.